I am speaking as a senior legislator. I've been a legislator in this parliament for the last 30 years. And I have been with many speakers. I know speakers are normally elected from different sides of the divide in the House. But when it comes to adhering to the Constitution and to the standing orders, all the speakers, including Kaparo, used to strictly adhere to the standing orders and the Constitution. I have never had a situation where a very simple issue, which should never have arisen in the mother parliament is the one in Britain, in England. A situation like this can never. This is a procedural issue. The speaker is simply a conveyor because he's not supposed to investigate anything. He's just supposed to receive that communication from the political party, the instruction actually, from the political party, and convey it to parliament. But what the speaker is doing is actually playing the game of the UDA and the Kenya Kwanza or Kenya what? Because that is their intrigue. It is their intrigue to finish opposition in parliament, both in the National Assembly and in the Senate. And that is why they have decided to weaken the opposition by having handshake. They say they don't want handshake, but on the other hand, they are having handshake with the political parties from the opposition. They are poaching. Now, once they have poached, they want those people also to have their cake and eat it. They don't want us to have the space, because once they have stated clearly and publicly that they have left the Azimio coalition and moved on to the other coalition, then they should go and be given positions in the other side of the divide. They cannot have their cake and eat it and still want to retain the offices here. They want still to enjoy the offices and also enjoy the comfort from our side. So these are intrigues coming from State House, and we know it. Their aim is to kill opposition so that it becomes a monolith like Uganda, where Museveni is ruling and is even removing the, has even removed the two-term requirement in the Constitution.
State that the Constitution and the standing orders are very clear on this matter. Once a communication comes from the party, that becomes final, and that is what is taken. Article 103 of the Constitution is very clear. The moment you start associating and promoting activities of another party, you are deemed to have left your own party. Senator Dullo has already left Azimio, and she should in fact resign and seek fresh mandate from the people of Isiolo. There is no way she's going to force herself to be our whip, and our whip cannot be brought to us by another party or by Kenya Kwanza. So therefore, it is very important that she leaves by her own motion, and we are even not going to wait for the speaker's ruling because it is not even necessary. We should be able to proceed and occupy the office and carry on the activities of the whip and the deputy whip by the senators who are already Olekina and the Sifuna. Those are our servants for now. Senator Dullo is no longer our servant, and she has already quit our coalition, and she should resign, in my own opinion, and seek fresh mandate. Thank you.
Hii ni taarifa ya maseneta wote wa Azimio ambao baada ya kiongozi wetu Mheshimiwa Madzayo na kiongozi wetu Mheshimiwa Olekina kutolewa bungeni na spika ambaye ameonyesha wazi kwamba ana upendeleo kwa upande wa Kenya Kwanza. Mnamo Jumanne tarehe 14, maseneta zaidi ya 20 wa Azimio walikutana na ikaamuliwa kwamba Fatuma Dullo aondolewe kama kiranja wa upinzani kwa sababu tayari alikuwa ameonyesha nia ya kuhudumu katika muungano wa Kenya Kwanza. Kwa hivyo Maelezo yetu yalipelekwa kwa spika, na spika kulingana na kanuni namba 23 ya kanuni za Senate anawajibika kutoa taarifa katika bunge la Senate kusema kwamba mabadiliko yamefanyika katika upande wa upinzani. Spika alikataa jana kutoa maelezo hayo kwa bunge, na alipoulizwa na maseneta wa upinzani alisema kwamba bado anaangalia atafanya uamuzi wa kisawasawa baadaye. Swala lililoko mbele yake halina uamuzi. Swala lililoko mbele yake ni kutoa taarifa tu kwamba kumefanyika mabadiliko upande wa upinzani na kuanzia sasa kiranja wa upinzani atakuwa ni Mheshimiwa Seneta Olekina. Kwa hivyo tumeona, na naibu wake ni Seneta Sifuna. Tumeona kwamba spika leo hakuwa katika kikao na inasemekana amekwenda safari upande wa Cyprus. Hiyo mambo yake ya safari ni mambo yake, lakini kisawa angekuwa ameandika taarifa akampa spika ambaye atahudumu kusoma taarifa ile, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho ni spika huyu amekwenda safari nyingi zaidi kuliko vikao ambavyo amesimamia katika bunge letu. Yeye ni spika ambaye kila siku ni msafiri, kila siku ana mabagi huko airport anasafiri. Na tukihesabu vikao ambavyo amekalia ni vikao ambavyo havishindi zile safari ambazo ameweza kusafiri. Kwa hivyo ikiwa serikali hii ya Kenya Kwanza ilisema itapunguza matumizi, iweje sasa spika wetu yuko nje safari kila wiki? Yaani akitoka safari hii, akifika airport safari nyingine iko tayari anarudi. Akitoka safari hii mikoba yake iko airport. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba hii ni njama ya kuua upinzani.